Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kutengeneza biskuti za iliki na limao. Nitatumia kikombe kimoja cha siagi, unaweza ukatumia Prestige, unaweza ukatumia Blue Band yoyote ambayo iko karibu yako. Alafu nitatumia na kikombe kimoja cha icing sugar. Unaweza ukatumia sukari ya kawaida lakini ukaisaga vizuri kwenye blender tu. Nimeshawahi kuonyesha video kama hiyo nikifanya hivyo, na nitaiweka hiyo video mwisho wa video hii. Nitaweka videos tofauti tofauti za biskuti tofauti tofauti ambazo nimetengeneza katika hii channel. Kama unavyoona hapo, nilianza kuweka nusu icing sugar afu nikaweka nusu tena nyingine. Nimeweka na kijiko cha chai kimoja cha iliki. Nitachanganya vizuri. Baada hapo sasa nitachukua mixer yangu tu ya mkono. Nitakachofanya nitachanganya. Nitajitahidi kuchanganya mpaka pale hii siagi itakapokuwa inaonekana nyeupe nyeupe, afu itakuwa nyepesi sana. Yaani utaona mchanganyiko wa hii siagi na sukari imekuwa nyepesi sana. Baada hapo nitaweka ladha, na nimetumia ladha ya limao. Unaweza ukatumia vanilla, unaweza ukatumia ladha yoyote unayopendelea, na pia unaweza usitumie ladha. Pia nimeshaonyesha biskuti ambazo sikuweka ladha, kwa hiyo sio lazima ladha. Baada hapo sasa nitaweka unga wa ngano, na unga wa ngano kiasi nitakachotumia ni vikombe viwili tu vya unga wa ngano na baking powder kijiko cha chai. Nimeanza na kikombe kimoja kwanza, nitachanganya vizuri, alafu nitakuwa naweka kidogo kidogo uliobaki mpaka pale utakapopata yani mchanganyiko mzuri ama donge zuri. Kama umependa video hii mpaka hapo ulipofikia, na kuomba like, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu, na pia kama ni mgeni subscribe, na usisahau kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, itakupa ujumbe kila ninapo upload videos za mapishi, na ninajitahidi sana kuuploadia kila wiki. Baada ya hapo sasa, kinachofuata nitaanza sasa kuchanganya ule unga kwa mkono. Hakikisha usiukande sana, huu sio unga wa mandazi wa chapati, usikande sana, ni kidogo tu unaochanganya mpaka utakapopata donge kama hilo, ambao donge sio laini pia na halivutiki, kwa sababu ni lina kama linapasuka pasuka hivyo kama mnavyoliona. Sasa baada ya hapo tutaanza sasa kutengeneza shape. Shape nitakazowatengenezea leo ni shape za kawaida, ni shape za ambazo hautatumia cookie cutters kama zingine ambazo nimeonyesha za kutumia cookie cutters. Nitatumia tu mkono hivyo, ninatengeneza ka square fulani hivi, na baada hapo nitakachonga vizuri na kisu kama mnavyoona hapo. Ziko hivyo. Nitaonyesheni sasa kwenye hii ya mwisho namna nilivyozichonga vizuri na kisu ili niweze nikapata ili niweze kupata hiyo square nzuri. Ni hivyo tu. Najua hizi biscuits zimefanana fulani hivi kama Itsamo. Comment hapo chini kama unadhani zimefanana na Itsamo, kwa sababu kuna rafiki yangu ameniambia zimefanana, lakini hazina ladha ya Itsamo kwa sababu sikuziwekea maziwa, lakini ukiziwekea maziwa ya unga zitakuwa na ladha, nadhani zitapata ladha ya Itsamo. Baada hapo nitaweka sufuria yangu jikoni, nitaweka pamoja na hiyo stand ya sufuria ndani. Hakikisha unatumia sufuria nzito nzito, usitumie, ukitumia sufuria nyepesi hakikisha unaweka chini ndani, yani mchanga ama chumvi, ili sufuria yako isiharibike. Utaziacha hizi biskuti zako kwa muda dakika 20 mpaka 25 kwenye moto wa saizi ya kati. Umeona? Na ni ruksa pia baada ya dakika 10 uchungulie uangalie.
Kama mnavyoona hapo biskuti zangu zimeshakuwa nzuri. Umeona, utaziepua, utaziweka pembeni, utasubiri zipoe. Zikishapoa ndio utaziona zita, by the way unaweza ukazitoa ukaziona kama ziko laini laini, lakini zikishapoa pia zitakaza fulani hivi. Baada hapo unaweza ukazipaki kwenye container ama ukaziweka kwenye mfuko pia. Kama mnavyoona hapo, ikiwa nyembamba sana inakuwa inapata hivyo rangi, lakini hizi nimejitahidi ziwe nene nene yani kama hivyo, lakini zimeiva vizuri mpaka ndani na ziko crunchy. Subiri hapo nikuonyeshe zilivyo crunchy, usikie nikiwa naitafuna. Okay, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda tafadhali usisahau kulike, pia comment hapo chini chochote kile unachopenda kuuliza. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.